Kuna swali bwana ambao watu wengi sana huwa tunajiuliza kuhusiana na safari ya mafanikio, na wadau wengi wanajiuliza kwamba tunatakiwa tufikeje. Kuna vitabu vingi sana ambavyo vimetoa prescriptions tofauti tofauti, kila mmoja akikwambia fanya hivi, fanya vile, fanya hiki, usifanye vile. Inafanya kama vile safari ya mafanikio ni stage fulani tu ambayo unaifikia, lakini tunasahau kwamba kuna mchakato in between. Kuna baadhi ya mambo ambayo unahitaji kuyafanya ambayo yanabebana, sio kwamba ukifanya tu kitu kimoja kinakufikisha. Unahitaji uwe na combination ya vitu vingi vingi ambavyo vina, Kiingereza tunasema vina weave together, vinakuwa vinashoneana, kama vile unavo stitch sweta hivi au kitambaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanahitaji yawe katika seriation, yawe yanaingiliana. Moja jambo kubwa sana ambalo nimejifunza kwenye safari ya, naweza kusema safari ya mafanikio, safari ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni kuwa na ujasiri wa kukifanya kile ambacho unakiota, kukifanya kile ambacho kipo ndani yako. Naipenda sana speech ya mchungaji mmoja anaitwa TD Jakes. Anapenda kusema kwamba do you get the courage to walk outwardly on what you see inwardly, or are you willing to die a dreamer? Are you willing to die on the edge and on the verge of could up, would up and should up? Because it takes courage, right? Ina take courage kuwa mtu fulani. Kama mtu unatamani kufanya kitu fulani, unatamani kuwa daktari, unatamani kuwa engineer, unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, unatamani kuwa artist fulani mkubwa, unatamani kuwa mchezaji fulani wa mchezo fulani, uwe better than everybody. Kuna courage fulani unayohitaji, kuna ujasiri fulani unaohitaji kuwa nao ili kukiishi kile kitu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi uyafanye, inabidi ujitoe, right? Inabidi uwekeze muda wako, uwekeze nguvu yako. Inabidi kuna baadhi ya mambo uyapotezee, useme kwamba si nahitaji kusacrifice starehe fulani ninayoifanya sasa hivi ili niwe mtu fulani kesho, right? Kama hauna courage ya kusimama na kuyafanya yale mambo, ni vigumu sana kuweza kuishi ile ndoto ambayo ipo ndani yako. Na kwa bahati mbaya watu wengi kweli wanakufa, yani wanaishi maisha yao yote wakiwa na ndoto kubwa ndani yao, lakini wanashindwa kuishi ile ndoto kutokana na kwamba hawana courage, right? They don't have the courage to walk outwardly what they see inwardly, right? They see inwardly that they want to be better publishers, right? They want to be excellent writers. They want to be proficient players, or they want to be every, like, kuna vitu vingi sana viko ndani yao na wanatamani kweli waweze kuwa vile ambavyo wanaona ndani yao, lakini they don't have the courage to be that thing that they see inwardly. So I think kitu ambacho ni kikubwa sana tunahitaji kuwa nacho katika safari ni courage ya kukiishi kile kitu. Na let me tell you something, sio rahisi, right? Sio rahisi hata kidogo kukiishi kile ambacho unakiona ndani yako, kwa sababu kinaogopesha, kinaogopesha sana. Saa nyingine ni kikubwa kuliko ile hali ulionayo kwa wakati huo. Unaweza jikuta maskini Arabi, huna pesa, hauna network, hauna mtu yoyote ambaye unaona anaweza kukusaidia, hauna support yoyote, alafu ukiangalia wazazi wako na wenyewe ndio hivyo, alafu kile unachokiota unakiona kabisa kipo mbali kabisa. Yaani ukiangalia hali ulionayo kwa sasa hivi, alafu ukalinganisha na kile ambacho unaota unatamani ukifikie, unaona kabisa mbona hakuna uwezekano wowote, mbona kama vile unaota ndoto za alinacha, lakini kiuhalisia ndicho unachokiota. Na Mungu sio mjinga kukiweka kile kitu ndani yako. Mungu alikiweka sababu anaamini kabisa kwamba huyu jamaa nimemuumba akiwa na capability fulani na ana uwezo wa kukifanikisha hichi kitu. Lakini kwa sababu ya ile hofu ya kuona kwamba hapa mwanzo kutakuwa kuna scratches, na watu watakavyoona hizi scratches wataanza kunicheka, wataanza kunizodoa, wataanza kunizomea, wataanza kunikatisha tamaa, au sijui watanionaje, au wataniona kwamba si fit in, au wataniona kwamba nimeanza kujionesha, au wataniona kwamba huyu jamaa ana kichaa, au kuna zile voices nyingi zinazokuja ndani yako zinakuaminisha kwamba hichi kitu hakiwezekani. Ukiruhusu zile voices zikaingia ndani yako au zika control kile kitu, then you lose your dream. Ile ndoto yako inaanza kuoza na kupotelea ndani yako. Ndio maana Dr. Myles Munroe anasemaga sehemu tajiri kuliko yote duniani ni makaburini, kwa sababu mule kuna mainjinia wamelala, hawakuwahi kuwa mainjinia. Kuna madaktari wamelala, hawakuwahi kuwa madaktari. Kuna wanamichezo wengi kabisa wamelala, wakina Ronaldo, wakina Messi, wakina Roger Federer wamelala pale, hawakuwahi kufikia hiyo level. Kwa nini? Kwa sababu waliamua kufa na ndoto waliokuwa nayo ndani yao.
Kwa hiyo katika safari yako ya mafanikio, katika safari yako ya kutoka katika hali ya umaskini na udumavu na maumivu makubwa unayopitia sasa, kufika hatua fulani ambayo nzuri, ambayo na wewe unaweza kuprovide kwa familia yako, unaweza kuipa familia yako chakula ambacho ni balanced diet, kuichukua familia yako na kuipeleka hata hoteli nzuri, ukasema kaeni hapa kuleni leo, enjoyini, au kuishi maisha fulani ambayo yana independence kutoka kwenye umaskini. Ili kufikia hatua unahitaji courage. You need the courage to walk outwardly on what you see inwardly. And don't allow yourself to die a dreamer, because una uwezo kabisa wa kufanya hichi kitu. You just need that tiny bit of courage. Bless you.